Pamoja na kazi nzuri iliyofanyika, ilitokea dosari juzi usiku wa kuamkia jana, ambapo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, alipanda jukwani kwenye mkutano wa kufunga kampeni, akahamasisha wananchi wake kwamba waingie mtaani kwenda tume, lakini walikuwa wamejipanga kwamba washambulie jeshi la polisi kwa mawe na silaha zozote za jadi walizobeba, lengo wakilenga kuanzisha vurugu ambayo itapelekea polisi watumie nguvu na sasa wapate ajenda ya kusema. Na walifanya hivyo. Baada ya kumaliza, aliondoka na wafuasi wake, wakaingia barabarani, walifika eneo la mabasi ya mwendokasi, wakablock magari yakaacha kupita. Polisi wakiwa wanafuatilia, walipofika pale walijaribu kuwatawanya, hawakuweza kutii. Lakini vurugu zile zilipelekea polisi sasa watumie nguvu za kuwatawanya, lakini iliposhindikana wakatumia silaha za moto katika kupiga juu, lakini iliposhindikana waliwalenga miguuni ili kuwapunguza nguvu waandamanaji. Katika hilo walisambaa vizuri, likawa limetawanyika, lakini watu wawili wa Chadema walishambuliwa miguuni, lakini wao kwa lengo lao la kushambulia polisi waliwapiga polisi, mmoja alipigwa kichwani, mwingine kwenye shingo. Askari wale wakawa wamepoteza fahamu na wakachukuliwa hadi hivi ninavyoongea wamelazwa hospitali ya Kilwa Road, wakiendelea na matibabu. Yalipofanyika hayo yalipelekea nguvu kutumika hiyo, lakini baadaye tukasikia kwamba kuna binti ambayo alikuwa kwenye gari ambayo ni Toyota Hiace na ambayo ilikuwa ikifanya safari zake za kawaida, ambapo gari hiyo ikiwa na safari zake za kawaida, binti mmoja aitwaye Akwilina ambaye sasa ni marehemu, risasi ilipiga kwenye nyuma ya hiyo gari ikaitoboa, ikampiga kichwani, iliingilia upande wa kulia ikatokea kushoto, na kusababisha kifo chake. Baada ya kuliona hilo limetokea, makachero walifuatilia wakakuta mwili uko pale Mwananyamala, lakini maiti baadaye ilihamishiwa Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi. Nini kimefanyika baada ya hilo kutokea? Tumeendelea na upelelezi sasa wa tukio la mauaji ya bila kukusudiwa, ambapo polisi wale waliokuwa na silaha tumewazuia na silaha zile sita tumezizuia. Lengo ni kujiridhisha kama zilifyatua risasi pengine ambayo zilisasiwa kwa bahati mbaya imeenda kumpata mpita njia ambaye ni abiria tu kwenye gari nyingine. Walengwa ni hawa waandamanaji, lakini risasi imepenya ikamgusa mtu mwingine kule na kusababisha kifo. Kwa hiyo taratibu nyingine za upelelezi zinaendelea.